Ndugu zangu wa Tanzania, watazamaji wote kutoka mataifa mbalimbali, nyinyi ni waheshimiwa kwa sababu mnafuatilia zile habari ambazo tunazileta hewani kila siku, na lazima tuhakiki chochote kabla ya kukiripoti hewani. Nashukuru sana, lakini naomba niwasalimie. Hamjambo, lakini natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi na mwendelezo haswa wa matukio katika taifa la Tanzania. Vile mnajua, tarehe 9 mwezi wa 12 ni siku ya kusherekea uhuru nchini Tanzania, na vijana wa Gen Z walikwisha tangaza maandamano ambayo yalikabidhiwa jina kwamba ni maandamano ambayo yasiyokuwa na kikomo. Sasa kumekucha, ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Maandamano muda huu yameanza jioni ili kuwapiga jenga Jeshi la Polisi, kwa sababu walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba hamna maandamano, na maandamano haya yanaonekana kung'oa nanga jioni kuelekea usiku, kuhakikisha ya kwamba wanapinga uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Naomba tusikize hii habari. Vile vijana wameanza kujitokeza jioni, huku wakisema wao wamejitokeza jioni kuhakikisha kwamba wanaandamana. Ni maandamano ya usiku. Tusikize hii.
Ndo vijana hao wanaanza Arusha hiyo. Arusha hiyo leo tarehe 9 Disemba. Hiyo ni Arusha ndo tunaanza saa 10 hiyo. Huyo ameandika stop abduction December 9. Huyo hapo anataka katiba mpya. Kama unavyoona free Polepole, tupewe miili ya ndugu zetu. Samia must go, Samia must go, Samia must go, Samia must go.
Umesikiza vijana hao katika eneo la Arusha wameweza kujitokeza jioni mida ya saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, huku wakiwa na mabango ambayo yameandikwa stop abduction, yaani komesha mambo ya utekaji nyara, na wanadai miili ya wenzao ile ambayo iliweza kufichwa haijulikani ilipo kufikia sasa. Wengine wamebeba mabango ambayo yameandikwa Samia must go, Samia must go, kumaanisha hawamtaki Ikulu, na wengine wanasema ya kwamba wameandika mabango ambayo yameandikwa kwamba katiba mpya, kumaanisha wanadai katiba mpya iweze kupitishwa katika taifa la Tanzania. Kabla nizame kwa undani zaidi, nashukuru wote ambao mnatazama hii kana mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana utakuwa unapokea notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii link ya kanda hii kuelekea group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, karibu nikufahamishe tena zaidi. Vijana wa Gen Z walipanga maandamano. Ilipokaribia tarehe ya 9 mwezi wa Disemba, polisi wakapiga marufuku mambo ya maandamano. Punde si punde tukashuhudia waziri mkuu katika taifa la Tanzania naye akitangaza kwamba yeyote ambaye hana shughuli ya dharura akae nyumbani asitoke. Kumaanisha ni njia moja ya kuzuia maandamano kushika kasi katika taifa la Tanzania. Lakini ilipofika mida ya jioni, kwa sababu kulikuwa na utulivu tangia asubuhi, ilipofika jioni katika sehemu mbalimbali tukashuhudia eneo la Arusha wakianza kujitokeza na sehemu zingine, huku wakiwa na mabango wakisema ya kwamba wameanza maandamano ya jioni kuelekea usiku kuhakikisha ya kwamba kile ambacho wanakihitaji kinashughulikiwa iwezekanavyo. Kumaanisha vile wanaandika mabango wakisema ya kwamba stop abduction, kumaanisha kuna utekaji nyara ambao unaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Ndio maana wanalalamika kuhakikisha kwamba mambo ya utekaji nyara yamefikishwa mwisho, huku wengi wakidai miili. Kuna wale ambao inadaiwa kwamba waliweza kuangamia, lakini kuna ripoti ambayo iliweza kuangaziwa na CNN ambayo ilidai kwamba ikaonyesha eneo lile ambalo lilikuwa linaonekana kwamba ni kaburi la pamoja, ambapo madai yanasema ya kwamba kuna miili ambayo ilienda ikazikwa pale katika kaburi la pamoja. Ndio maana wanaagiza ama wanadai haki iweze kutendeka na miili ya wale ambao waliweza kuaga dunia imeweza kurejeshwa kwa familia husika, huku wengine wakisema Samia must go, kumaanisha uchaguzi ule ambao uliweza kuandaliwa tarehe 29 mwezi wa Oktoba ni wazi kwamba hawataki, hawakubaliani na uchaguzi ule, kwa sababu maandamano yalikuwa baada ya viongozi wa mrengo upinzani kuzuiliwa kuwania kiti cha urais akiwemo Tundu Lissu na Mpina wa ACT Wazalendo, kumaanisha kuna wale ambao hawakupiga kura, ndio maana wanapinga mambo ya Samia Suluhu Hassan. Na wanaposema ya kwamba katiba mpya, hawataki katiba ile ambayo inaendeshwa chini ya uongozi wa kiimla. Wanataka katiba ile ambayo inamkabidhi mwananchi Mtanzania wa kawaida mamlaka ya kuongea na kudai haki, kwa sababu wanatoa ushuru katika taifa la Tanzania. Lakini maandamano haya yaliweza kukabidhiwa jina kwamba ni maandamano yasiyokuwa na kikomo, kumaanisha siku ya tarehe 10 kutakuwa na maandamano, siku ya tarehe 11 kutakuwa na maandamano. Sisi tutaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba maandamano haya ambayo yalikwisha tangazwa kwamba ni maandamano ambayo yasiyokuwa na kikomo kweli yapo, yataendelea. Na kuna wale ambao wanasema ya kwamba maandamano hayapo, na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, unapopata watu wawili wamekusanyika, watatu, wane wakiandamana, ni ishara tosha kwamba maandamano yapo, ila tu hawakujitokeza wengi vile ilivyokwisha pangwa, haswa tarehe 29 mosi Novemba na 2 Novemba, kumaanisha ni vile ni maandamano yasiyokuwa na kikomo. Huenda wanaanza kuongezeka kila siku ikiwa wataendelea na jitihada hizi za kuhakikisha kwamba wanaandamana. Niulize swali kabla ya kutamatisha hii kanda. Kweli ni baada ya Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuingia afisini kama rais katika taifa la Tanzania, kuna uwezekano wa kuwa na uchaguzi kabla ya miaka 5 kukamilika? Kulingana na wewe wa Tanzania haswa, mjibu swali hilo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also with our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.